Acha ingie kwa gari Njoroge. Njoroge, acha ingie kwa gari.
Kwa siku ya pili, viongozi hao wa kisiasa watalala kizimbani na kituo hiki cha polisi cha Pangani kuwa makao ya waheshimiwa hao wanane baada ya wao kunyimwa dhamana na mahakama ya juu kwa msingi wa usalama wa taifa na vilevile kuhitilafiana na uchunguzi dhidi yao. Kituo chenyewe kuwekwa chini ya ulinzi mkali na maafisa wa usalama. Umati wa watu wakifurika nje ya kituo hiki kushuhudia kinachoendelea licha ya wao kutoweza kuona chochote. Waziri wa usalama wa ndani akisema kwamba kuna ushahidi wa kutosha kuwashtaki wabunge hao.
Law enforcement agents will not accept anybody who is going to incite Kenyans.
Viongozi hao ambao wanashtakiwa kwa makosa ya kutoa matamshi ya uchochezi walifikishwa mahakamani hapo jana na Jaji Joseph Onguto kuamuru kwamba wazuiliwe hadi Ijumaa licha mawakili wao kujaribu kuwatetea dhidi ya uamuzi wa mahakama. Wabunge wa kiume wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani na wale wa kike wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Familia na jamaa zao walimiminika katika kituo hiki, lakini kunyimwa fursa ya hata kuwaona, walioruhusiwa wakiwa wake zao, wengine wakiachwa wakizubaa nje ya kituo.
To see these leaders, it's not necessarily to mean that I agree with what they said. I'm just doing what the Bible says. I was in prison. You didn't come to see me.
It is disappointing that in this age and era and under our 2010 constitution that we have been refused by the OCS commanding this police station to see our colleagues. The information we have is that our colleagues have not even eaten since yesterday.
Aidha, kuwepo kwa wabunge hao kulisitisha shughuli za kawaida katika kituo hiki cha Pangani, huku wananchi nao wakiachwa bila huduma.
Na afisa wa polisi. Hao ndio nataka tushughulikie. Inafaa watuulize tuko na shida gani, tuwaelezee. Tukishawaelezea tujue watatusaidia. Lakini kama wanakuja alafu wanatuthreaten, wanatuambia shughuli yoyote haiwezi fanyika. Na sisi tumekuja shughuli zetu, hatujakuja shughuli za wanasiasa wetu. Kwa sababu kuna watu wameshikwa hapa, tunataka tuwaone.
Wakati huo huo, eneo la Kibra na kaunti ya Kisumu ambapo kulizuka rabsha, hali ya kawaida ilirejea hii leo. Hatima ya wabunge hao itajulikana siku ya Ijumaa, na kwa sasa wataendelea kula maharagwe kizimbani. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.